Wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti ya wiki nzima kama nilivyokueleza tangu awali. Niko naye Bwana Doto Paul, huyu ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tuko naye Reginald Miruko, huyu ni mhariri wa habari kutoka gazeti la Mwananchi. Na magazeti tutakayoyapitia kwa asubuhi ya leo, kwa haraka haraka hapa tunalo gazeti Tanzania Daima la Jumatatu Aprili 13 mwaka 2015, lenyewe liliandika Zitto Kabwe Rugemalira watifuana. Na gazeti ambapo habari hii ilisema aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe na mwenyekiti wa VIP Engineering and Management James Rugemalira wametibuana kuhusu mradi mpya wa Mwambani Economic Corridor Project utakaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 50 unaofanywa na kampuni ya Rugemalira. Tutaliangalia pia Habari Leo la Jumatano Aprili 15, 2015 ambalo liliandika ajali barabarani zaua watu 969. Ni wakati Rais Jakaya Kikwete akiungana na Watanzania kuomboleza vifo vya watu 19 walioteketea katika ajali ya basi lililoungua moto baada ya kugongana na lori mjini Morogoro. Imefahamika kuwa ajali za barabarani zimegharimu maisha ya watu 969 kati ya Januari mosi na Aprili 12 mwaka huu. Na tutatazama gazeti Mwananchi la Jumatano Aprili 15, 2015 ambalo liliandika Ukawa wa hofu kuahirishwa uchaguzi mkuu Oktoba. Ni hofu ya kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu imezidi kutanda baada ya vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa na wanaharakati kueleza kuwa kuna dalili ndogo za uchaguzi huo kufanyika Oktoba. Tutatazama pia gazeti Jambo Leo la Alhamisi Aprili 16, 2015 ambalo liliandika inatisha. Ni hofu ya ugaidi imetanda mkoani Morogoro baada ya jeshi la polisi kuwakamata watuhumiwa 10 msikitini wakiwa na milipuko 30, sare za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na bendera nyeusi na vitu vingine mbalimbali vya kufanya uhalifu. Tutatazama pia gazeti Nipashe la Alhamis Aprili 16, 2015 ambalo liliandika Waziri Chikawe apingwa kila kona. Ni wasomi, wanasiasa, viongozi wa dini na wananchi katika maeneo mengi nchini wamepinga vikali tishio la waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe la kuzifuta taasisi za kijamii na kidini na kueleza kuwa amekurupuka, hakushauriwa na kushindwa kufuata misingi ya demokrasia na katiba ya nchi. Tutatazama pia gazeti Mwananchi la Ijumaa Aprili 17, 2015 ambalo liliandika Chadema hakuna kulala hakuna kula. Ni chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kilizindua mkakati wake wa ushindi hakuna kulala hakuna kula mpaka kieleweke katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, kufungua mafunzo yatakayoendeshwa nchi nzima kwa viongozi wa vyama na serikali za mitaa. Na tutatazama pia gazeti Nipashe la Ijumaa Aprili 17, 2015 ambalo liliandika kimbunga bandari TRL. Huyu ni waziri wa uchukuzi Samuel Sitta amewasimamisha kazi vigogo watano wa kampuni ya reli Tanzania TRL akiwemo mkurugenzi mtendaji wake Kipalo Kisamfu kutokana na kubainika kuihujumu serikali katika sakata la ununuzi wa mabehewa feki 274 ya mizigo na kuisababishia hasara ya bilioni 230. Lakini pia tutatazama Dr. Mengi ahofia maisha yake kwenye magazeti ya leo na kutazama pia swala la Askofu Gwajima azingirwa afikishwa kortini. Na kwa upande wa NEC ambao wamesema wanasiasa waache kuwapotosha wananchi kwamba uchaguzi uko pale pale na hautaahirishwa. Hiyo ni kwa upande wa magazeti ambayo tutayatazama kwa siku ya leo. Kwa upande wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo ni hapo baadaye mara baada ya kuweza kuhitimisha haya. Na wageni wangu kama nilivyokuambia ni Doto Paul, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Reginald Miruko, mhariri wa habari kutoka gazeti la Mwananchi. Karibuni sana. Tunaanza na gazeti la Tanzania Daima hili la Jumatatu Aprili 13 lililosema Zitto Kabwe Rugemalira watifuana. Zitto Kabwe ameweza kuzungumza namna ambavyo hawa wakiwa pia ni miongoni mwa wale waliotajwa katika swala la Tegeta Escrow wameweza kupewa pia mradi huu mkubwa wa kutengeneza reli hiyo ambayo itatoka Tanga hadi huko DR Congo. Lakini mbali na hili pia ameweza kueleza kwamba haikutangazwa zabuni ili watu waweze kujitokeza. Wakati hili linaendelea, Mheshimiwa Samuel Sitta akajibu wa majuzi akizungumza na waandishi wa habari kwamba Zitto ni muongo na asitaki kujipatia umaarufu kupitia kuzungumza maneno ya uongo kwamba serikali haiwezi kuchukua ule mradi kwa kuwa wanasema kwamba ni sehemu ndogo tu kwenye nchi yetu, sehemu kubwa itakuwa ni nje ya nchi. Kwa hiyo ile ni katika bodi ambayo kina Rugemalira ni wahusika wa kuweza kubuni miradi na kuweza kuitekeleza. Hebu tulitazame hili kwako mhadhiri.
Asante sana. Nafikiri tunapoangalia masuala kama haya, mi nitaangalia katika mtazamo wa kihabari. Cha kwanza nafikiri wanahabari wamejaribu kufanya wajibu wao wa kuwataarifu wananchi kwamba kuna mradi kama huu. Lakini vile vile kingine katika mtazamo wa habari, swala hili limehusisha watu ambao ni maarufu, lakini sio maarufu tu, ni watu ambao hivi karibuni, miezi michache tuliyopita, walihusika katika swala kubwa kabisa ambalo tunaweza tukasema kwamba lilitikisa serikali baada ya baadhi ya mawaziri kujiuzuru na vile vile mpaka ile hatua ya baraza la maadili kuendelea na shughuli zake kuhusu ile kashfa ya Tegeta Escrow. Lakini maswali ya msingi bado nafikiri hayajajibiwa. Maswali ya msingi ambayo sasa nafikiri tukiangalia katika mtazamo wa kihabari, yapo maswali mengi ya msingi ambayo hayajajibiwa. Kwa mfano, unapoongelea kwamba tunaambiwa Zitto Kabwe ndo ameibua kwamba kuna tuseme kama kashfa nyingine inaibuka kwamba kuna swala kama hili kwamba ile kampuni ambayo ilitikisa serikali na watu wakashangaa kwamba ni kwa jinsi gani fedha nyingi hivyo zimepotea, inaibuka tena kwenye mradi mwingine. Sasa swali la msingi la kwanza ambalo nafikiri wananchi wangependa kujua, na ndio kazi kubwa ya uandishi wa habari kujibu maswali, mojawapo ni kwamba huu mradi ukoje? Kwa mfano, unapoangalia majibu ya waziri wa uchukuzi Samuel Sitta, amedokeza tu kama unavyosema kwamba ule mradi hautuhusu sana, lakini kumbe sasa tunatakiwa tujue zaidi kwamba hii mradi huu ni nini hasa, huu mradi umetokea wapi na ni gharama kiasi gani zitahusika katika mradi huu. Lakini vile vile tukirejea sheria ya manunuzi ya mwaka 2004 ya Procurement Act, je, inahusikaje katika mradi huu? Hilo ni swala la msingi. Lakini swala la pili linahusu ni kwa nini sasa hivi swala hili liibuke. Inawezekana mradi huu haujaanza leo, kwa sababu mpaka wamefikia kwenye swala la tenda, au kwa maana ya kwamba wanasema kwamba mpaka hawa inaonekana kwamba wanataka kupatiwa huu mradi. Maana yake huu mradi umefanyiwa mchakato tangu, hata kama anavyojibu waziri wa uchukuzi kwamba swala hili halituhusu sana, lakini maana yake linatuhusu kwa namna fulani. Na kwa hiyo hata kama linahusu nchi zingine, maana yake pia kwa namna moja litaathiri nchi yetu. Lakini pia ukiangalia gharama za ule mradi ni fedha nyingi sana. Nafikiri tumesikia tunaambiwa kwamba ni trilioni 50. Fedha nyingi sana. Yani ni nyingi mno. Kwa hiyo sasa nafikiri tuanzie hapo kwamba je, waandishi wetu na hata wanasiasa wetu wamefanya nini kuhusu swala hili? La sivyo tutakuwa tunaweka hili tunahamia jingine, tunaweka hili tunahamia jingine, na maana yake tunakuwa tunapotea.